Karibu sana ndugu mtazamaji kwenye channel ya MARCO M TZ. Natumia jina la MARCO M TZ, lakini jina langu ni Marco Malale. Karibu sana. Leo nitaenda kuelekeza jinsi ya kufungua Telegram mwanzo hadi mwisho, kwa sababu Tanzania tumepata changamoto kubwa ya kushindwa kufungua Telegram. Nitakuonesha jinsi ya kufungua Telegram kwa kutumia VPN. Kuna VPN ambayo ni faster jinsi ya kufungua na inakusaidia mwenyewe kufungua Telegram. Ina nguvu kubwa ambayo itaweza kuforce mtandao ufanye ipasavyo, kwa sababu Telegram inatumia nguvu kubwa tofauti na mitandao mingine kama WhatsApp, TikTok na kadhalika. Hivyo basi watu wengi wamekutana na tatizo kama hili. Unakuta mtu anaweka namba, anajaribu kujiunga na Telegram lakini inamuonesha namna hii, inaishia kuzunguka hivi tu kwa muda mrefu. Nadhani mwenyewe unaona hapa haifunguki na haiwezi kuhama hapa. Kuna mwingine anaweza kujaribisha kuweka namba nyingine, anaweza kujaribisha kuweka namba ya simu nyingine, labda huenda anaweza kufanikiwa ataweka namba ya simu nyingine. Sema labda hii namba haiko vizuri, tukaweka namba nyingine. Twende sambamba na ufuate kwa makini, leo utafanikiwa kufungua Telegram yako. 075913. Okay, unabonyeza hapa. Okay, unabonyeza hapa kuchagua country, unabonyeza hapa kuchagua country Tanzania, unaandika Tanzania, unajaribu kufungua, bado ina load tu, haiwezi kufunguka zaidi ya hapa. Je, hili tatizo unafanyaje ili kuweza kulitatua sasa haiwezi kufungua Telegram yako ya X, Telegram X au Telegram nyingine ya kawaida? Cha kwanza kabisa ambacho utakifanya, itabidi sasa utumie njia mbadala ambayo ni VPN ambayo itaboost mtandao wako na uweze kufungua Telegram. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii, twende hatua moja kwa moja. Kitu cha kwanza, kama itazunguka kwa muda mrefu, itabidi utumie VPN inaitwa 11 VPN. Wewe utakachokifanya, utaingia Play Store, uta search kitu kinaitwa V, utaandika kitu kinaitwa 11 VPN, 1 1 1 1 VPN. Kuna VPN hii uta search hapa, hii hapa. Kwa unaweza kuandika VPN 2024, 2024, 11 VPN 2024 hii hapa. VPN tunayotafuta sisi 11 VPN ni hii hapa. Ndugu watazamaji, hii kama huja install itabidi uinstall hii VPN, itabidi uinstall. Kwangu mimi nimesha install. Kwa wewe ambaye bado huja install hii VPN itabidi uinstall. Ukisha install itakuja ionekane muonekano huu hapa. Baada ya kumaliza kuinstall VPN, usifungue kwanza hiyo VPN. Nisikize kwa makini, usifungue kwanza hiyo VPN, itabidi urudi uende kwenye Play Store tena. Utaenda kwenye Play Store, utakuja hapa, utakuja hapa, utakuja hapo, utabonyeza. Kisha bonyeza, unakuja hapa hapa, unabonyeza. Ukishabonyeza unakuja tena hapa see all update, nani see details, unabonyeza. Ukishabonyeza unaenda kwenye email, kwenye Gmail hapa unaiupdate Gmail ili iweze kukuletea SMS kwenye SMS au kodi ambazo tutakuwa tunatumia kwenye Gmail. Itabidi Gmail uiupdate. Ukisha update, ikishamaliza kuupdate inavyohesabu hapa. Ukishamaliza kuiupdate Gmail yako, basi utarudi sasa kwenda kuconnect hiyo VPN. Nisikilize kwa makini. Utarudi kuconnect hiyo VPN. Kumbuka unapowasha hii VPN, unapobonyeza hii VPN itafungua kwa namna hii. Itafungua kwa namna hii. Unapoiwasha hii VPN hapa, hakikisha umewasha data zako. Unawasha kwanza data kama nilivyowasha data, afu ndo unaiconnect. Unasubiri connect. Unasubiri connect, bado na check for connection hapa ina check. Kwa unasubiri connect. Imekuandikia connected. Connected hapo. Kwa hiyo baada ya kuonekana kwamba imeconnect, unarudi sasa moja kwa moja kufungua Telegram yako, tuone sasa je, Telegram itafunguka au la. Unabonyeza start message, namba ya simu ni hii hapa. Utatafuta nchi ambayo ni country Tanzania. Namba ya simu utaweka kama kawaida, utabonyeza hapa ili kuconnect, utabonyeza. Tuangalie kama itafunguka au la. Tuone kama itafunguka au la. Yeah. Utaona inafungua kwa namna hii baada ya kufungua, kwa sababu hiyo namba tayari ilikuwa tayari nishaifungulia Telegram, ndio maana imefunguka moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kumaliza kufungua Telegram, kama wewe ni mtumiaji wa FIC, kama ilivyo kawaida tunatumia Telegram, utasearch kiongozi mmoja wapo, utaandika @FIC Mariam. Mariam, utasearch, utamsearch kiongozi, basi utamuona kiongozi hapa @FIC Mariam hapo utasearch, utawapata viongozi. Kama wewe ni unajiunga kwenye FIC, utamtumia taarifa zako. Niliandika @FIC Mariam. Hawa ni viongozi. Ukiandika @FIC Mariam atakuja huyu, au ukiandika jina jingine, mtu kiongozi mwingine unaweza kuandika @FIC Liz, @FIC Liz. @FIC Liz. Hapa nilipo mtandao unasumbua, lakini nimekuwa na uwezo wa kuingia kwenye Telegram. Ukipata FIC Liz, nimeandika @FIC Liz, akaja Elizabeth. Hawa ni viongozi wetu ambao tunatumia kwenye Telegram. Basi we mwenyewe umeona jinsi gani nilivyofungua kupitia hii VPN. Imekuwa na nguvu kubwa sana ya kufungua na kuweza kuingia. Hiyo namba niliyotumia ni namba ambayo nilikuwa nimefungulia Telegram toka mwanzo. Je, hebu tuangalie kwa namba ambayo haijawahi kutumia Telegram. Je, inawezekana ikawa ni chapu na yenyewe au ndo hivyo? Nikija kwenye setting hapa, nakuja log out, nakuja log out, na log out hapa, log out, naingia upya, niingie upya kwa namba nyingine. Je, nione kwa namba ambayo sio kufungulia, niandike namba ambayo sio kutumia Tanzania. Jamani, hii VPN ni nzuri sana, inaingia Telegram chapu. 759 60 59 13 05 05.
0569. Okay, 0569 na yenyewe pia nikiclick chapu, unaona ilivyofunguka, itaniomba email, nitaandika email yangu, kama kawaida, nitatuma kama kawaida. Nitatuma kama kawaida. Mtandao hapo okay, verification code, nitasubiri verification code, nitaenda kwenye email yangu kuangalia verification code zilipo. Unaingia kwenye Gmail yako kuangalia verification code hapa, unaruhusu. Unaingia hapo kuangalia verification code, utakuta unaangalia kama zipo verification code. Okay, verification code ni hizi hapa. Kwa hiyo unakuta tu ni chap na haraka sana zinakuja vile, kwa sababu umeshafanya update. Zinakuja ambazo ni 208606, unakuja 2086 2086 06 06. Naona tayari we call your phone, kila kitu utasikia simu imepigwa kwenye simu ndogo huku, kwa hiyo napokea simu, naipokea simu namba niliyoweka ipo kwenye simu ndogo, hivyo basi naipokea ili kusikiliza kodi.
Your code is 8 2 9 2 7.
2 9 2 7.
Your code is 8 2 9 2 7.
7. Tayari hapo nitaandika first name yangu, naweza nika first name hapo utaandika, mimi nitaandika jina langu MARCO M MARCO, taandika TZ, ndio channel yangu MARCO M TZ. Basi na connect kama kawaida hapo, kila kitu kitakuja na welcome, mambo yanaenda kama kawaida, continue, allow, kila kitu kitakaa sawa. Ndugu zangu, kila kitu kipo sawa, hakuna ugumu wa Telegram, hakuna kitu chochote ambacho kitashindwa kufanyika. Baada ya kumaliza connect hivyo, utabidi wa search viongozi wa FIC, utaandika @FIC Mariam, hawa ndio viongozi wetu na search. Atakuja huyu hapa kiongozi Mariam, nimesearch kwa kuandika @FIC Mariam. Hawa ni viongozi. Huyu kiongozi wetu ni wa FIC. Kwa hiyo baada ya kumaliza kusearch hivyo kumpata kiongozi wetu wa FIC ili akusajili kwenye akaunti ya FIC, utamtumia username yako. Baada ya kumtumia username yako, utamtumia na muamala wa malipo ili aweze kusajili kwenye akaunti ya FIC. Nadhani bila shaka hapo tumeelewana. Hakuna kigumu, narudia, hakuna kigumu. Telegram zinakubali kama kawaida, lakini uwe na VPN moja moja VPN. Namba yangu ya simu ni 0694 83 61 09, 0694 83 06. Endelea kuwa nami, na kama ukihitaji linki ya kujiunga na FIC nipo tayari na nitakutumia, nitakupa mwongozo wote wa kujiunga na FIC. Asante sana na Mungu akubariki.